Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, majuzi kati hapa kulikuwa na taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha meya wa Ubungo anaitwa John Boniface Jacob wa Chadema huyu akizozana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda katika uzinduzi wa mradi wa lile bomba makisima kile cha maji. Mmoja akisema kwamba yeye ndo amepiga saini kwa mkandarasi pale, Meya Jacob akieleza hivyo, mimi ndo nimepiga saini hapa, kwa hiyo ninyi serikali msiseme ni ninyi tu, hata sisi tumeshiriki. Akamshukuru diwani wa pale kwamba yeye ndo aliwasilisha hoja yake kwenye kikao cha madiwani, wakaona ile hoja yake inafaa, wakaamua kupeleka ule mradi kwenye ile kata. Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akamwambia kwamba unapomshukuru diwani unamwacha rais aliyepeleka hizo fedha, ni dharau. Sasa sikia nikwambie, Meya Ubungo ametoa taarifa kwa umma. Anatoa taarifa hii, anasema hivi, na kusomea kama alivyoituma. Nimesikitishwa na taarifa za upotoshaji zilizosambazwa kupitia njia ya video iliyohaririwa na kwa nia ovu na kutolewa kupitia vyombo vya habari. Anataja hapa Millard Ayo, Clouds Media Group. Hivyo nimelazimika kutoa ufafanuzi ili kusaidia jamii kwanza kupata kwa ukamilifu upande wa pili wa habari hiyo na pia kufahamu ukweli wa baadhi ya mambo yanayohusu habari hiyo. Video hiyo iliyotengenezwa na kuchanganywa picha ikionyesha kwamba mimi meya nimezungumza na kujibiwa na mkuu wa mkoa imekatwa na kuunganishwa vipande ili kufanikisha nia ovu iliyokusudiwa na kupangwa na waliosambaza kwa dhamira ya kuficha ujumbe sahihi niliyozungumza kwa wananchi mbele ya mkuu wa mkoa. Anasema Jumatano Aprili 24, 2019 mkuu wa mkoa alifanya ziara ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na halmashauri ya manispaa Ubungo akiambatana na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam katika hali ambayo haiendani na maadili ya misingi ya kiongozi. Baada ya kutembelea miradi kadhaa, kisha tukawasili mradi wa maji kata ya Mbezi, mtaa wa Makabe, ambako kuna ujenzi wa tenki la maji lililoanzishwa propaganda za kuwachonganisha diwani wa kata ya Mbezi Mheshimiwa Humphrey Sambo na mbunge wa jimbo la Kibamba Mheshimiwa John Mnyika kwa wananchi kuwa hawajasaidia kufanikisha mradi huo, jambo ambalo ni uongo uliostahili kusahihishwa pale pale. Kwa kuwa nilikuweko na mimi kwa nafasi zangu diwani wa na meya, ninajua ushiriki wa mbunge na diwani katika mradi huo. Nililazimika kujibu kwa niaba yao kwa kuwaambia ukweli wananchi kuwa mradi umetekelezwa na halmashauri kwa kuasisiwa na msukumo mkubwa wa mbunge wa Kibamba na diwani wa kata ya Mbezi. Ni ukweli usiopingika kuwa baada ya majadiliano ya kina katika vikao ni mbunge Mnyika na diwani Sambo ndio waliowashawishi baraza la madiwani likubali kutekeleza kuelekeza fedha ziende Mbezi Makabe kwenye mradi huo wa maji. Na kwa mimi anasema na mimi kwa nafsi yangu meya ndiye niliyetia saini mkataba ili mkandarasi husika aanze kazi. Ukweli huo ambao ni sehemu ya utaratibu wa majukumu yetu haukumpendeza mkuu wa mkoa kwa sababu anazozijua mwenyewe, akizitaka achukuliwe maneno ya kuzungumza, akitaka atuchagulie maneno ya kuzungumza, akikusudia kuonesha kuwa halmashauri haihusiki na mradi huo, uongo ambao hatukuwa tayari uachwe bila kukanushwa. Sasa anasema usuli wa sababu za chuki, kejeli na matusi ya RC kwa wananchi wa Ubungo. Naendelea kukusomea kama alivyoandika Meya Jacob. Binafsi sijashangazwa na kejeli wala matusi ya mkuu wa mkoa, ndio maana nimesema hapo mwanzo nimesikitishwa na vyombo vya habari vilivyokubali kutumika katika nia ovu na mpango haramu, kwa sababu ugomvi wangu na mkuu wa mkoa ulianza baada ya mimi kufungua mashtaka ya kumtaka awasilishe vyeti vyake katika tume ya maadili ya viongozi wa umma na kuhusu tuhuma za yeye kughushi majina na vyeti. Chuki zake zimeongezeka zaidi hivi karibuni baada ya kamati ya fedha halmashauri manispaa ambayo mimi ni mwenyekiti wake ilipomkatalia kuhusu kile alichokiita ni mchango wa ofisi za walimu. Ni kweli tulimkatalia mkuu wa mkoa maombi yake ya milioni 170 alizotaka kila halmashauri kuchangia yeye katika mradi wake alioita ofisi za Makonda. Sababu za kumkatalia zilikuwa ni kama ifuatavyo: akaunti aliyoileta ili tuingize fedha zile haikuwa ya serikali bali ya watu binafsi. Hiyo ni kinyume na misingi ya uwazi, uwajibikaji na utaratibu unaohusu matumizi ya fedha za umma. Mbili, taratibu za kutumia fedha hizo zilikuwa hazifuati na kimsingi zilikuwa zinavunja sheria ya manunuzi ya umma.
Tatu, kikundi alichokitaja kuwa hakinahusika kutoa pesa benki kilikuwa hakina mtumishi hata mmoja wa halmashauri yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo baada ya kuzipeleka fedha hizo mahali ambapo tulipatia shaka kuwa ingeibuka hoja ya kihasibu wakati wa ukaguzi wa fedha zetu, tulikuwa kuzitumia kujenga madarasa 58 na ofisi 14 za walimu kwa mwaka huo huo, anaosema Makonda. Sababu nyingine ni ukweli ulio wazi kuwa majimbo yote yaliyoko katika wilaya ya Ubungo, yani Kibamba na Ubungo, yanaongozwa na wabunge wa Chadema. Halmashauri ya manispaa iko chini ya Chadema ikiongozwa na meya anayetokana na madiwani wa Chadema. Wenzetu hawakubali kuwa hayo ni matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika miaka 4 iliyopita. Bahati mbaya kabisa wamepofushwa, hata hawaoni kuwa hawatukana, hawakejeli, hawabeza na kuwabagua viongozi hao na kuwachukulia au kuwadharaulisha hadharani au sirini, na ni kuwatendea hivyo wananchi walioamini kwa kuwachagua. Hasa anasema kuhusu fedha za miradi kutoka serikali kuu kufanyika ni hisani binafsi na sababu za kutukuza watu. Mimi meya wa baraza la madiwani ninaloliongoza halmashauri ya manispaa ya Ubungo, tunaamini kuwa wananchi wa Ubungo wana haki ya kupata fedha kutoka serikali kuu kwa sababu wanastahili wakiwa walipa kodi, na sisi wawakilishi wao walituchagua. Tunayo haki ya kusimamia miradi inayotokana na kodi zao kwa umakini, uaminifu, bila upendeleo wa aina yoyote, wala kuwabeza, wakejeli au kuwatusi, wala kuwalazimisha wamtukuze mtu kama vile fedha hizo zimetolewa kwa hisani ya mtu binafsi. Kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wa kuchaguliwa wilaya ya Ubungo, wakiwemo madiwani wa Chadema, CUF na CCM na watendaji wa manispaa, tutaendelea kujivunia miradi yetu inayotekelezwa na kusimamia katika wilaya yetu kwa fedha zinazotoka serikali kuu au tunazozikusanya sisi wenyewe kwa vyanzo vya ndani kidogo kidogo tulivyoachiwa, na tutatoa ushirikiano kwa kiongozi yote atakayekuwa tayari kushirikiana na sisi bila kuingiza siasa na majitaka, ubaguzi na chuki za kiitikadi na kisiasa. Nirudie tena kusisitiza masikitiko yangu kwa vyombo vya habari. Sawa, nataja hapo ndugu zetu ambavyo niliamini kuwa vinajua misingi mkubwa unaoongozwa vyombo vya habari ni uwajibikaji kwa jamii, yani social responsibility, ambao unajengwa juu ya maadili ya kitaaluma na kikazi. Wananchi wengi walinitafuta jana wakitaka kupata ukweli wa kilichojiri katika ziara siku ya jana. Wameonyesha kusikitishwa sana na namna ambavyo vyombo hivyo viliamua kuchukua upande katika habari hii na kutengeneza video zenye lengo la kupotosha na kuacha kuripoti habari kama ilivyo, kama maadili ya taaluma hiyo adhimu inavyotaka kufanya. Natarajia vyombo hivyo vitajijenga na muonekano wa kwamba vinatumika binafsi badala ya jamii kwa kuchukua hatua stahiki zitakazosaidia kurejesha imani kwa umma. Pamoja na taarifa hii, nimepatanisha kwa kuweka video 4 zisizohaririwa ili kila mwananchi na hususan wananchi wa Ubungo na Dar es Salaam wapate ufahamu wa ujumbe uliokusudiwa kufika badala ya ule uliopotoshwa. Haya, hivyo kuviweka vyombo hivyo kuonekana kuwa ni sehemu ya nia ovu iliyokusudiwa na ziara hiyo ya mkuu wa mkoa. Haya, anamaliza Meya Boniface Jacob, mstahiki Meya Boniface Jacob, mstahiki Meya manispaa ya halmashauri ya Ubungo. Binafsi nimekuwa miongoni mwa watu ambao wameona hiyo video. Kwa hiyo naweza nikakuongezea kitu hapo kidogo. Kilichotokea pale nadhani ni swala dogo tu la kwamba kukubali kwamba yes Magufuli, kwamba kukubali kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amepeleka hizo fedha. Haijalishi kwamba zimetoka wapi, lakini kama nilimkariri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, pamoja na taarifa hii anayoitoa Meya Ubungo, lakini kama nilimkariri vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, was simple kwamba ukufike sehemu uwe na heshima ile ya kusema kwamba okay, hii fedha imetoka serikali kuu na aliyesababisha hayo yote ni serikali. Yaani kile kitendo tu cha kukubali kwamba Rais Magufuli amesimamia na akaweza kupeleka zile fedha pale, ni ndicho tu alichokitaka Makonda. Badala kama uliweza kumshukuru Makonda, alikuwa anahoji kama umeweza kumshukuru huyu diwani, unashindwa nini kumshukuru labda anayefuatia, kwa maana ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo kiongozi wa hata huyo diwani. Unaona bwana. Kwa hivyo kidogo kulionekana kama kuna chuki binafsi na nini na nini na nini, wakabishana pale, lakini mwisho wa siku pia likali limeisha hivyo. Sasa walichokifanya ndugu zetu ambao anawatuhumu Meya Ubungo ni sehemu ya taarifa. Unajua katika maisha ya kawaida au katika uandishi, Kila mtu anataka atoke na kichwa chake cha habari ambacho atapata mlaji. Hata kama ni msomaji basi atasoma, kama ni wa kutizama video kusikiliza kama hivi basi atasikiliza, ili mradi tu ile story iwe imebalance. Huo ndo msingi mkubwa. Kwa hiyo ile habari walichokiripoti ndugu zetu wanaowataja Millard Ayo na Clouds kwamba walipotosha na nini, walibalance story kwa sababu waliweka upande wa Meya Boniface Jacob akizungumza, lakini upande wa pili wakaweka alichozungumza Mheshimiwa Paul Makonda. Kwa hivyo kwa taaluma sidhani kama kuna kitu ambacho wamekosea. Sema kwa sababu ile video labda imekuwa miongoni mwa video ambayo imetrendi, na kwa sababu alivyomjibu labda Makonda mbele ya watu pale, kwa hiyo Jacob akaona kama Mheshimiwa Jacob akaona kama ameonewa na nini na nini. Kwa hivyo nadhani kitu kama ambacho kimemuuma, lakini story kama story ile kwa jinsi ambavyo ilitizamwa ilikuwa balance. Nashindwa kuiweka hapa uitizame kwa sababu sina kimiliki nayo, lakini kimsingi ni kwamba niliitazama, ni kitu ambacho story ile imebalance, na kwa upande wao wanaowatuhumu vyombo hivi vya habari vimebalance ile story. Swala lilikuwa ni wao kama viongozi kukubali kwamba huyu anastahili kupewa heshima ya kushukuriwa kama amefanya vizuri. Kuna wabunge wengi tu wa Chadema na madiwani ambao tumekuwa tukiwashuhudia hadharani wakipongeza juhudi za serikali ya awamu ya 5 pale wanapofanya vizuri, na hao tumekuwa tukiwashuhudia wakikosoa pia. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya discipline tu pale kwamba kama alivyosema Makonda kwamba ifike sehemu sasa tuheshimiane. Kama unaweza kumshukuru diwani ambaye yeye ni mwasilishaji tu wa hoja na mwakilishi wa wananchi wa ile kata, lakini ndani ya huyo diwani kuna mbunge ambaye yuko juu ya diwani, kuna viongozi wengine wa kiserikali hawakuteuliwa, lakini juu zaidi kuna rais. Kwa nini usimshukuru? Was simple like that. Ndicho ambacho kingetakiwa kifanyike. Nini maoni yako kuhusiana na wewe? Pia unaweza ukaniachia maoni yako ndugu yangu. Haijalishi kama ni mwanachadema, mwana CCM, penye ukweli inabidi tuseme ukweli ili twende sawa pia. Na ndo lengo la vyombo vya habari, kuonya, kukosoa, kuelimisha, kuburudisha na kadhalika. Niambie maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.